Nilikuwa nimerudi zangu jioni hapa, nimeoga.
Ndiyo.
Nifika jioni tumefuturu, swali vizuri.
Ndiyo.
Nimekula futari yangu, nikajisikia usingizi, nikaenda kulala. Kulala kuamka nikakuta damu zinatoka kwa wingi.
Ndiyo.
Unaona, damu zinatoka kwa wingi, tukakimbia hospitali za jirani hapa. Tatizo likaonekana ni kubwa, tukachukua ambulance tukaenda Muhimbili. Kule nilazwa kama siku 3 hivi. Baadaye nimeruhusiwa, ila akawa ameniambia bwana pressure iko juu. Kwa hiyo akanianzishia dawa. Nikaanza kutumia dawa za pressure, pressure, pressure. Ndio nikienda nikipima kama bado wananibadilishia dawa hizi. Ukienda ukikaa bwana kukupa dawa za mwezi au za wiki 2, ukienda bado haijashuka wanakubadilishia dawa.
Ndiyo.
Hivyo ikaenda ikaenda ikaenda, nabadilishiwa dawa nabadilishiwa dawa karibu kama takribani miaka kama 7 mpaka 2020.
Na presha bado ikawa haishuki wala nini.
Yani inashuka kidogo tu, inapanda inashuka kidogo. Kwa hiyo ikabidi niwe natumia dawa kila wakati. Basi nikatumia hizo dawa mpaka 2020. 2020 mwezi wa 7
Ndiyo.
hali ikachange. Nikaona sasa ni kutembea hapa napo nachoka. Yani nikawa mgonjwa mgonjwa, nikawa nasikia kama huku kuna madonda madonda, yani nikawa nahisi kama kuna vidonda huku.
Kwenye koo.
Nikaenda hapo juu kuna hospitali, daktari akaniambia labda vidonda, akanipa dawa za kutumia na akanipima akaniambia una vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Basi nikatumia kama wiki moja hivi ile dawa, lakini nikaona hali sio bado.
Haibadiliki.
Nikamfuata akaniambia basi itabidi tu uende Muhimbili.
Ndiyo.
Akanipa karatasi, nikaenda nikaonana na dokta kule, akanifanyia vipimo, akaniambia ona rudi kesho kuchukua majibu. Basi nikafanya hivyo, kesho yake akanipigia simu daktari, nikamchukua bodaboda, nikamtuma bodaboda akaenda kuleta yale majibu. Alivyoleta yale majibu nikampelekea yule daktari wapo. Ndio nilivyompelekea akaniambia, mjomba bwana, ananitaga mjomba.
Ndiyo.
Bwana mjomba bwana, tatizo ni kubwa. Inaonekana figo zimeleta shida. Kwa hiyo bwana inabidi twende Muhimbili moja kwa moja. Ndio tukatoka pale tukaenda mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili pale, yeye na mke wangu wao wakaingia ndani, wakaelezwa kwamba mgonjwa akishafikia hatua hii inatakiwa tumfanyeje.
Ndiyo.
Ndio ikafikia hatua nikaingizwa ndani mule, nikafanyiwa hii kuwekewa mrija hapa.